Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Veronica Samsoni Nyasilu, ni mtoto wa familia ya mzee Samsoni Nyasilu, ni mtoto wa pili kati ya watoto wanne. Nimesoma shule ya msingi Muhunze mwaka 2004, nikahitimu 2009, nikabahatika kujiunga na shule ya Mwadui Ufundi iliyopo Mwadui mkoani Shinyanga. Baada ya hapo nilihitimu 2015, nikabahatika kujiunga na chuo cha mipango na maendeleo vijijini kilichopo mkoa wa Mwanza Bwiru. Nilisoma pale ngazi ya cheti mpaka diploma mwaka 2016 hadi 2018, nikahitimu ngazi ya diploma. Baada ya kuhitimu masomo yangu nilienda Dar kwa dada yangu Mama G. Nimeishi kule miaka miwili, ndipo nilipokutana na mume wangu mtarajiwa Adili Mwailima. Tulikutana kanisani, alikuwa na dada yake, mimi pia nilikuwa na dada yangu. Alivyoniona alimshirikisha dada yake, akamwambia kwamba huyu binti nimetokea kumpenda. Baada ya hapo tulikuja kuonana tena kwa mara ya pili, ndipo tulipobadilishana namba, tukaanza kuchati, tunawasiliana, tunajuliana hali, tunapiga story. Baadaye katika story kuna siku akaniambia kwamba ananipenda. Basi ndo ilivyotokea hivyo. Tulivyokutana hapo tumeanza mahusiano mpaka tukafikia hatua ya kutambulishana. Akaja nyumbani kwa sababu nilikuwa naishi kule kwa dadangu, alikuja kwa dadangu akajitambulisha, akafuata process zote mpaka tukafikia hatua hii. Namshukuru sana Mungu, namshukuru pia mume wangu mtarajiwa, nampenda sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai pia na kunipa nafasi hii, namshukuru sana. Pia napenda kuwashukuru wazazi wangu Mr. and Mrs. Samson Nyasilu kwa mambo yote walionifanyia mpaka kufikia umri huu na kwenye tukio langu hili. Wamekuwa bega kwa bega na mimi, wameshirikiana vizuri, wamenisapoti kwa kila hali. Pia napenda kuwashukuru wanakamati wote waliofanikisha jambo hili. Wameacha kazi zao, majukumu yao, lakini wameweza kunisapoti, wako pamoja na mimi. Nawashukuru sana na ninawaombea baraka kwa Mwenyezi Mungu, na pale walipotoa Mungu awazidishie. Pia napenda kumshukuru dadangu Mama G, maana bila yeye mimi kwenda kule kwake au vipi, amekuwa mchango mkubwa sana mimi kufanikisha hili swala, kwa sababu nimeenda nimekaa kule kwake ndipo nikaweza kuonana na mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo namshukuru sana. Pia napenda kumshukuru rafiki yangu, rafiki zangu wote kwa ujumla, siwezi kuwataja, ni wengi. Joyce, Veronica wa jina langu, Lilian, Maria, ni wengi kwa kweli, siwezi kuwataja wote. Lakini pia Veronica wa jina langu napenda kumshukuru sana, amekuwa bega kwa bega na mimi, tumeshauriana vitu vingi, kanishauri, hajaweza kuniacha peke yangu, kwa hiyo namshukuru sana. Pia napenda kumshukuru rafiki yangu mwingine Pascal Kazimoto, popote ulipo natambua uwepo wako, mchango wako, umekuwa pamoja na mimi Matogolo, ni wengi kwa kweli. Abeli, siwezi kuwataja wote, lakini nawashukuru sana wote rafiki zangu niliosoma nao, wamejitoa kwa moyo. Mungu awabariki sana. Asante.
Naitwa Veronica Clement, ni rafiki wa karibu sana Bisendofu Veronica Samson Nyasilu.
Veronica Samsoni Nyasiru ni rafiki ambaye nitamkumbuka sana. Nimekuwa naye tangu utotoni, nimesoma naye. Ni rafiki ambaye anapenda changamoto za maisha, ni rafiki ambaye anapenda kushauriwa. Lakini pia ni rafiki ambaye anapenda utani. Sipendelei sana kumuita Veronica, napendelea kumuita Kundi. Kwa hiyo, napenda kumshauri rafiki yangu huko anakoenda, akawe mtulivu, msikivu, mwelevu, awapende ndugu wa mume, awapende ndugu wa mke, awapende marafiki wa mume, awapende marafiki zake. Ni mtu ambaye anajali sana, anajali kuliko maelezo. Nadhani katika hili Mwaisa shemeji yangu amejipatia mwanamke ambaye ni sahihi kwake. Vero nitamisi, nitamisi sana sana sana. Nitamisi kwa sababu ni rafiki ambaye nilikuwa yani ikipita siku sijamuona nahisi kama vile nimepungukiwa kitu. Lakini pia sitasahau siku ambayo nilimpigia simu nikaambia rafiki yangu nyumbani wamepika ugali dagaa lakini sijisikii kula. Akaniambia usijali, kwetu pia tumepika ugali, kwa hiyo tukale chips. Hiyo siku haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri, japo wazazi walipiga kelele sana, kwa nini mnafanya hivi na hivi, lakini sisi tulienjoy kwa upande wetu. Hivyo namtakia kila lenye heri katika safari yake ya ndoa na send off yake. Mungu amjalie apate watoto wazuri wa kike na wa kiume.
B-boy B. Na vile unanikoshaga na data mwenzako, the way you love me, love me, nakonda mwenzako. Ah, tumeumbwa wawili wili, awendo moja mimbili mbili, usijenyoshaga pilipili, mipacha wako. Ah, nobody interfere my love, nobody can love you like I do. Nobody interfere my love, baby, nobody, yeah. Nobody interfere my love. Nobody can love you like I do. Nobody interfere my love, baby, nobody, yeah. Hey, nobody, oh, yo, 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 yo. Nobody, oh, yo, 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 oh. Nobody, oh, yo, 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 baby, nobody, yeah. Nobody, oh, yo, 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 yo. Nobody, oh, yo, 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 oh. Nobody, oh, yo, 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 baby, nobody, yeah. Ah, my sweet sugar, sugar, sukari guru nailamba, ushanifunga funga mwenzako. Twende nyumbani kwa mama kuone, tufike Tanga na babu akuone, usijefanya mwenzako nsonone. Oh my love, oh, me and you, I swear baby forever. Ah, lolote nitafanya isije kukupotezaga. Oh, nobody interfere my love. Nobody can love you like I do. Nobody interfere my love, baby, nobody, yeah. Nobody interfere my love. Nobody can love you like I